Mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Kabla yote kwanza napenda kumpa pole na hongera kakaangu Selemani Kidunda, na pia leo alinifanyia surprise kubwa sana ya kumwangusha Semale. Bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Watanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitakuja kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe dhamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha. Yaani piga huwa garagaza, yaani show show, yaani nakwambia nani. Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni, kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupigana, sio muda maneno. Mimi naomba ni promoter, nileteni yule pale mtu asemale nije kuonyesha kazi. Show show easy.
E bwana, kauli hii ya bondia Twaha Kiduku inakuja baada ya bondia Selemani Kidunda kutoa sare kwenye pambano la kimataifa dhidi ya mpinzani wake Asamalewe Wellem. Huyu ni raia wa South Africa katika pambano la raundi 12 la ubingwa wa WBF, yani World Boxing Foundation Intercontinental Super Middleweight wa kilogramu 76. Sasa baada ya kutoa sare kwenye shindano hili ama kwenye pambano la 8 na la mwisho usiku ambalo lilipigana pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, bondia Twaha Kiduku ndiko ambapo alipoamua kuzungumza hayo. Hakika kama ulitazama ama kushuhudia pambano hilo, lilikuwa ni moja ya pambano ngumu sana kwa sababu Selemani Kidunda na Samuel Were ni miongoni mwa mabondia ambao wamekuwa wakifanya vyema kwa sasa. Kila mmoja amekuwa akiwakilisha vyema nchi yake anapotokea. Lakini nikwambie tu ya kwamba katika vitu ambavyo huvifahamu, licha ya kwamba uwezo wa Kidunda ni bondia anacheza kwa kutumia matumizi ya akili na maarifa makubwa, yani ring IQ, pia alikuwa ameendana na mazingira magumu yote ya ndani ya ulingo na ku control pambano kwa maana ya ring generation kwa umakini ukihitajika. Lakini pia amekuwa akipiga ngumi punch power right na punch left, lakini pia double hooks ambazo zimekuwa zikifanikisha pambano lile kufika hadi raundi ya mwisho. Na miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea pia Kidunda kufanikisha hiki ambacho amekifanikisha ni kutumia hasa kujilinda kwa kutumia defense za spring, slide, footwork, lakini pia movement ya block and pull. Na hivyo sasa rasmi Twaha Kiduku yeye amesema kwa sababu hii kazi aliishindwa yeye, basi anahitaji kuimaliza yeye na anahitaji promoter ajitokeze kwa ajili ya kumpa kazi. Tuandikie, unadhani Twaha akiletewa Asamelewe William kutoka South Africa atafanikisha kile ambacho yeye anakihitaji?